Kunena, alimwambia Simoni,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako nashusha nyavu.
Na bila shaka mtazamaji, mwamko mpya wa nyimbo na Shusha Nyavu wake Bi Christina Shusho.
Yeah.
Kumbuka kwamba maandiko amesema jamani, jiwe lilokataliwa na waashi hivi sasa limegeuka likakuwa ni jiwe la pembeni. Shusha Nyavu. Ni fahari yangu sana kuungana nawe katika runinga yetu ya NTV. Karibu sana Kenya, lakini huku ni nyumbani, hata labda unafaa unikaribishe wewe.
Amen. Amen. Karibu nyumbani.
Naam, karibu sana Christina, unapendeza kabisa.
Yeah. Nashukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Ehe, katika mtandao wa TikTok jamaa fulani pale tu akaingia akafanya mambo yake, wimbo Shusha Nyavu sasa ukakuwa ndo unatamba kutamba. Habari hizi zilikufikia vipi?
Tulikuwa tu wa Marekani na asubuhi moja tu maneja wangu akaja akaniambia, hey, kuna kitu kinatokea huko Afrika.
Naam. Naam.
Then mi sijui vitu vingi. Then so tukaanza kufuatilia and then yeah, nadhani ilianzia hapo. Nilikuwa hata sipo kabisa Afrika, yeah.
Naam. Nimekuwa nimeangalia wimbo huu katika mtandao wa YouTube. Hivi sasa umegonga milioni 8 nukta, inasonga mbele.
Yeah. Wow.
Na kiukweli Shusho, wimbo huu ulipotolewa miaka miwili iliyopita, ukilinganisha na zile nyimbo zako nyingine, Shusha Nyavu haikuwa imegonga sana. Je, matokeo ya kwanza ulikuwa umeyatarajia ama pia yalikuvunja moyo?
Mimi naamini wakati wa Mungu na kusudi la Mungu. Mimi ninapofanya kazi na nafanya kazi ya Mungu, so matokeo yoyote yanayokuja kwa wakati wowote kwangu huwa ni sawa, kwa sababu naamini wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu anaweza kuzuia.
Naam.
Kama ambavyo unaona sasa hivi tuko hapa na nguvu vile ya wananchi imekuwa, msukumo vile wa wananchi wa Kenya umekuwa.
Naam.
Nani angedhani leo tungekuwa hapa? Nani angedhani Shusha Nyavu ingekuwa hivyo?
Naam.
Lakini wakati wa Mungu, wakati sahihi na sababu sahihi.
Naam. Lakini msukumo haswa wa huo wimbo wa Shusha Nyavu ulikuwa ni gani?
Yeah. Ilikuwa tu ni message kwamba nakumbuka ndo tulikuwa tunatokea kwenye COVID. Then unajua ukiwa artist, especially gospel artist, usiwe tu, mimi si yule mtu wa kusema niimbe tu nifurahishe watu. Lazima kuwe na kitu ambacho nasema na mtu. Na before sijasema na mtu, nadhani Mungu huanza kusema na mimi. Yeah, so ilikuwa ni kama Mungu ananipush ni kujitia moyo tena. Fanya tena, usikate tamaa, bado inawezekana. Kile kitu ambacho tumeona maybe hakiwezekani, kinawezekana. Mungu anasema tushushe nyavu tena. Yeah.
Napenda jinsi unavyozungumza ukitabasamu, nimenikumbusha kitu jamani. Shusha Nyavu, huu ni wimbo mtazamaji ambao umeweza kunoga hapa nchini Kenya. Lakini Shusho, ukipitia katika mitandao ya kijamii, je, unajihisi kana kwamba kweli Wakenya walielewa msemo shusha nyavu?
Nilielewa, lakini sasa unajua uelewa unatofautiana. Sijui umeelewa nini, lakini mimi naamini kila mmoja ameelewa. Sababu the story behind ilikuwa Petro amevua usiku kucha, hakupata samaki.
Naam.
Yesu amekuja, ametumia mtumbwi wake, amemaliza, akamwambia sasa rudi pale pale mahali ambapo ulikuwa huwezi kupata, rudi pale kwa sababu kuna neno la Mungu. Now kuna neno la Mungu, sio tena akili zako. Nenda utapata samaki, nenda ushushe tena.
Bwana Christina Shusho pia anaimbanga bwana. Huyo msichana anaimba bwana. Huyo nini? Huyo mrembo anaimba. Bwana umenifinyanza na kunisusa. Ai, anaimba na roho.
Naam, unajua siku zote Waswahili husema kwamba nabii hasifiwi ama hakaribishwi nyumbani. Ukiangazia mapenzi ya Kenya, mapenzi ya Tanzania, labda unaweza tuambia Kenya, kwa nini unajihisi Kenya tunakupenda sana?
Kwa sababu nawapenda sana pia.
Ilianza vipi?
Nadhani nilianza na mimi kuwapenda na kuwathamini, kutaka undugu na urafiki ambao nimefanya hivyo kwa miaka mingi, na wakati huu wameamua kunionyesha upendo, na nawashukuru sana ndugu zangu wa Kenya.
Naam. Naam.
Ninaupokea upendo wenu, ninawaahidi kuwatumikia. Niko hapa kwa ajili ya nguvu ya umma.
Are you ready for none other than Christina Shusho.
Tunataka sana kumjua Christina Shusho. Wajua si tunasikia umeimba Ning'are, Shusha Nyavu, ukaimba na Janet Otieno, lakini haswa Christina ni nani?
Yeah.
Ulienda shule wapi, ukasomea nini? Ama ni uimbaji tu, labda hukukanyaga darasa, hatujui. Yote hayo utatujuza.
Mimi Christina ni mwanamke wa Kiafrika anayempenda Mungu sana.
Naam.
Nimeokoka, nampenda Yesu sana.
Amen.
Na ni mama, ni mtumishi wa Mungu.
Naam.
Nimeenda shule, in fact mimi professional, mimi nimesomea IT.
Ala.
Yeah, professionally.
Kwa hivyo mitambo hii namwona kaka Fideli wang'ang'ana nayo.
Mitambo hata sijaifanyia kazi hizo vitu sasa. That's why, hilo ndo tatizo langu.
Naam.
Professionally mimi nilichukua IT, lakini hata sijaifanyia kazi hizo vitu kabisa.
Ah.
So nikajikuta sasa niko kwa Injili.
Sasa wewe ulijipata vipi sasa umeanza kuimba kabisa mpaka nyimbo hizi zinasikika kila mahali?
Nilikuwa naimba kanisani.
Ah.
Mimi nimeanza kuimba kanisani. Yeah.
Na hapo katika masuala ya kuhubiri, labda utatujuza mengi pia baadaye kuhusiana na kanisa la Dreamers Center.
Yeah. Yeah.
Kwanza nikifika Tanzania mimi niekee kiti cha mbele, nitakuja na neno la Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Usinione hivi hivi, pia mimi nahubiri.
Nabii. Sawa.
Lakini Christina, wengi wamejiuliza, hata mimi pia nimejiuliza, katika wasifu wako umegusia kwamba uko na familia, lakini ukiangazia hawa waimbaji wengine kama Mercy Masika, Evelyn Wanjiru, hata juzi Rehema Simfukwe ndani ya Praise Atmosphere, kabla hawajaanza huduma yao wanatambulisha inaitwa ni ubavu ama ni mpoa wako.
Yeah. Yeah.
Inakuwaje hatujamuona huyu bingwa?
Mimi nimechagua kitu ninachotambulisha, ninachouza. Nauza Injili na natambulisha kile kitu kilichonifanya unijue. Hivyo vingine ni vitu private sana sana sana.
Ah, kwa sababu Wakenya walikuwa wanasema jamani, muulize ndo tujue kama hayupo, tupige foleni.
Ninawaombea. Ninawaombea.
Aha, naam. Christina, sasa tuzungumzie haswa kilichokuleta hapa Kenya, kwa sababu ni fahari yetu kuona kwamba ndugu yetu Churchill ameweza karibisha hapa na pia mazingira ya hapa The Tribe Hotel.
Yeah.
Sijui kama wamekuandalia vizuri.
Yeah. Vizuri sana naishi.
Sharubati ndio hii, unaweza pia piga tama.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa tujuze mengi kuhusiana na hafla hii, kwa sababu ni hafla ambayo si ndogo.
Yeah. Yeah.
Unasema kwamba habari hizo zilikupata ukiwa Marekani na Wakenya wakasema lazima tushushe nyavu, na 31st kiukweli watu watamiminika pale Garden City.
Yeah. Naamini hivyo.
Umewaandalia nini?
Tunaita ibada. Kwa hii ibada itakuwa ni Mungu 100%.
Naam.
Na mimi nataka niwahakikishie, niamini vile naongea. Najua watu wananiamini, right?
Ehe, tunakuamini, tunakupenda.
Hivi naongea, Mungu pekee atakuja kukuhudumia.
Kwa hivyo unaamini kwamba hawa walevi, kwanza walevi ndio wengi ambao wanakuja katika hiyo hafla hiyo.
Ndio waje wengi, hao ndio tunawataka. Na hao ndio watakuwa marafiki zangu. Mimi nimesema hao walevi ndio marafiki zangu mimi, kwa sababu ndio wamenijenga, wamenifanya niwe hapa leo.
Naam.
Walianza, ilikuwa ni kama mlevi anasema, lakini mlevi akasukuma.
Naam.
Mimi ninachoamini Mungu anaweza kutumia yeyote. Na kabisa kabisa, huyo tena ni mtu muhimu.
Ungependa ukutane naye huyo bingwa ambao alianzisha? Jamani, ndani ya TikTok najua mnatazama hii pia katika runinga yetu ya NTV. Huyo bingwa sijui anaitwa nani, labda nitaangalia jina lake. Christina Shusho, nataka kukutane naye.
Ningependa sana, ningependa sana.
Umegusia mengi, umesema kwamba pia Mercy Masika ataweza kushirikishwa, Zabron Singers, Solomon Mkubwa, wote hawa tunawaenzi na kuwapenda.
Yeah. Yes, yes. Yes.
Christina, umefanya kolabo nyingi sana, na kwanza kolabo ambazo zimeshika huku nchini Kenya, ukiangazia pia hawa wasanii nyimbo zao kwanza zimetamba kupitia kolabo yako.
Yeah.
Sijui kwamba hilo huwa linakufanya unajihisi vipi?
Sijui kama ni nyota, lakini ninachojua huwa nafanya kitu kwa moyo.
Naam.
Nikisema nafanya kazi na mtu, namsaidia mtu, hufanya kazi kwa moyo.
Ushaitendea mtu wema, alafu alivyosema ringtone akajua kizungu akakusahau.
Ni kweli, nimefanya hivyo sana. Nilivyokuwa mdogo sikuwa nimejua vitu vingi, lakini kwa kadri ninavyokuwa naona vingi, nimeona najifunza vingi, vinanitokea vingi, so vingine naongea kutokana na yale ambayo nimeyapitia. Na ambayo ni sawa tu, ni mafunzo. Nina albamu ya nyimbo 25, hizo nyimbo zote ziko humo na watu watawaona, ni muda tu tunaenda tuna nani.
Hii ni ile album ambayo uliweza kuizindua juzi juzi.
Juzi, ya, wote wako humo na pia nina wimbo na Rose Muhando.
Aha. Ah.
Wimbo unaitwaje ule? Salama.
Tunasubiri sana kuona ushatoka.
Nina wimbo na Rose Muhando. Video bado, lakini audio ipo.
Aha. Kwa sababu mimi nilikuwa nakuja katika hiyo album, kiukweli kwanza nakupa kongole, shika mkono mama, wacha kwanza nipate nyota.
Iko YouTube.
Album nyimbo 25 haijaonekana kwa waimbaji, si waimbaji wengi.
Ah!
Ilikuwa vipi? Alafu cha msingi zaidi mpaka Diamond.
Aha.
Eh?
Ah.
Diamond mwenyewe Dangote alikuwa pale ndani. Uhusiano wenu uko vipi?
Oh, uhusiano wetu sisi kuna mambo mawili tunafanya.
Ah.
Mimi ni msanii. Apart from kufanya injili ni sanaa.
Naam.
So kuna upande wa sanaa huwa tunakutana. Wale mashabiki zangu, Diamond anapenda sana nyimbo zangu.
Ah.
Si unaona?
Nilimuona mpaka hisia alikuwa zamtoka.
Nakumbuka nikikaa naye hapa anasema, dada, nafanya vizuri sana.
Naam.
Yaani
Shaimhubiria Diamond.
sana sana. Ah, mimi siwezi kukuacha hivi hivi.
Eh. Na nilisikia ukisema huku Kenya unampenda sana Nyashinski.
Lazima nikwambie.
Ungependa aje pia?
Yaani angekuja ningefurahi.
Ala, akisema anataka kolabo
Tutafanya, tutakaa chini.
wewe na Nyashinski.
Tutakaa chini kabisa.
Nyashinski jamani. Christina Shusho amesema mtakaa chini.
Napenda sana tungo zake, napenda utulivu wake, napenda aina ya mziki, ana makelele mengi.
Naam. Umemtaja dadako Rose Muhando alikuwa amegonga vichwa vya habari na kwa kuwa na tetesi 1 2 3, sijui kama hizo tetesi zile uliweza kuzisikia, lakini labda nikiweka tu kwa lugha ambao wengi wanaweza ifahamu, wengi walisema kwamba Rose Muhando amekula fea. Sasa sijui kama wewe ulivyoipata ulichukulia vipi, na kama kidogo ulihisi ni kama ingetikisa huduma yako hii ya tarehe 31.
Sijaisikia but sijaisikia kikweli, sijui.
Aha. Wajua katika mitandao ya kijamii walikuwa wanasema tunampenda Shusho, natumai pia hata kula fea, lakini wameona kwamba hajakula fea, amefika.
Ah, kwani watu wanakula fea?
Hujui.
Sijui. Sijui.
Tukimalizia kabisa, jana ulipofika ulimkaribisha Rais William Ruto, ukasema jamani, rais hata mkewe pia wamekaribishwa katika hafla.
Yeah.
Katika mitandao ya TikTok na Twitter kumewaka moto pale, sijui kama ulipitia pitia ukaona walichokisema.
Oh, sijui. Mimi kwetu nimefunzwa,
Aha.
lakini pia Biblia imenifunza, kanisa limenifunza, wachungaji wangu wamenifunza kwamba hakuna mamlaka chini ya jua isiyotoka kwa Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ninapofika katika nchi lazima nitambue mamlaka iliyoko pale na iheshimiwe.
Umesema jamani, Christina Shusho ashusha nyavu.
Ashusha nyavu.
Na basi bila shaka mtazamaji, bahari siku zote haivukwi kwa kuogelea, lakini tumeona kwamba Bi Christina Shusho ameweza kufika pale, akaingia kwenye dau lake, akashusha nyavu kidogo kidogo tu, akaogelea, akapenya hadi nchini Kenya. Na amesema jamani, tarehe 31 mpange miadi mfike pale ndani ya Garden City kwa ibada. Umesema ile ni ibada, si kupiga sherehe, ni ibada.
Ibada. Ibada. Tutaomba. Nilikuwa naangalia comment wengine wanasema tunataka tumelinda machozi tulie. Tutalia, lakini baada ya kulia tutafuta machozi na tutaondoka na furaha ya ushindi.
Ah. Naam. Ehe. Ya kukaribisha mwaka 2024.
Kukaribisha mwaka 2024 kwa ushindi na nguvu ya Mungu.
Naam. Ah, jamani.
Kichuna, mimi najua wewe usema unapenda nyimbo zangu.
Sana.
Upi unaojua?
Hey, jamani umenipatia mtihani. Napenda nyimbo nyingi sana. Ning'are, Tenda Wema, Unikumbuke, Mtetezi.
Hebu niimbie hata unikumbuke. Tusikie
Unikumbuke. Ngoja nijaribu. Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite Baba, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke. Nimejaribu. Kupatia kongole na bila shaka atakuwa pale kupiga ibada pamoja naye. Mtazamaji, siku zote unajua kwamba unatazama runinga yako, runinga nambari 1, runinga ya NTV, ikiwa ni mahojiano ya moja kwa moja na Bi Tina ama ukipenda pia Bi Christina Shusho. Siku zote ni Frida Mwaka, nitaitika. Kwa sasa tunaenda kujiandaandaa ili tuweze kushusha nyavu, lakini hebu kidogo tupate Ning'are.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Ning'are Yesu,